Jeshi la polisi mkoani Mbeya lamtia mbaroni baba aliyemuua mwanaye kwa kumnywesha sumu. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mwanaume mmoja mkazi wa kijiji Sita wilayani Mbarali ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Ilimio Mwanganga mwenye umri wa miaka 21 kutokana na kumuua mtoto wake aitwaye Priska Godfrey Emilio mwenye umri wa miezi 5. Mwili wa marehemu ulipatikana mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 2018 majira ya saa 1:30 jioni huko katika kijiji cha Isito Polini, kata ya Chimila, tarafa Ilonga, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa alimuua mtoto huyo kwa kumnywesha sumu ambayo bado haijafahamika aina yake na kisha kwenda polini kumfukia. Inadaiwa kuwa awali mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2018 baba wa mzazi wa marehemu Bwana Godfrey Emilio alikwenda nyumbani kwa mkewe ambapo alikuwa anaishi baada ya kuwa wametengana na kumchukua mtoto huyo kwa nguvu bila kibali cha mama mzazi wa mtoto huyo. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa alidai kuwa mtoto alikuwa amempeleka kwa ndugu zake huko Makete mkoani Njombe, lakini baadaye alikiri kuwa mtoto huyo alimuua na kumtupa polini, na katika ufuatiliaji aliwapeleka polisi eneo alipokuwa amemfukia marehemu huyo. Chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi, kwani mtuhumiwa alikuwa anahisi mtoto huyo si wake, amebambikiwa ni wa mwanaume mwingine. Mwili wa marehemu umefukuliwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya Mission Chimara kwa ajili ya uchunguzi zaidi ya matibabu. Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawasaka watu wanaodaiwa kufukua kaburi na kisha kuchukua mifupa ya mwili wa marehemu ambaye alikuwa na ulemavu wa ngozi ya albino. Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 2018 majira ya saa 3 kamili usiku huko katika kijiji cha Ngonga kilichopo kata ya Ngonga, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambapo kaburi la mtu mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Andusamile Mwalembwe Kanjanja mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa kijiji cha Ngonga, ambaye alifariki dunia mwaka 2012 kwa maradhi ya kawaida na ambaye alikuwa na ulemavu wa ngozi albino, kukutwa imefukuliwa na mtu au watu wasiojulikana na kisha watu hao kuchukua mifupa ya mwili na mtu huyo. Kiini cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Aidha, inadaiwa kuwa kabla ya kuchukua mifupa ya marehemu, watu hao walichimba shimo kubwa pembeni mwa kaburi hilo lililojengwa kwa tofali za saruji, kisha wakabomoa upande mmoja wa jeneza sanduku na kuchukua mifupa hiyo na kutoweka kusikojulikana. Upelelezi unaendelea ikiwa ni pamoja na msako ili kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa hao. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na msako wa operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya ili kuzuia na kudhibiti matukio ya uhalifu pamoja na ajali za barabarani. Mimi naitwa Salum Yasin. Chao.